Mimi nataka kujalizia hapo hapo alipoishia kaka Hilmi.
Showman.
Kama ndugu yetu alivyotaka kujua kuhusiana na suala la mapinduzi ni kwamba kama alivyoelezea ndugu yangu au kaka yangu kaka Hilmi, lakini waliobeki zaidi haya mapinduzi ni Mwingereza na Marekani. Na ukitaka kujua au ukitaka kufuata document ambazo zipo hivi karibuni tu, kuna document moja ambayo imetolewa, nafikiri leo ina kama ina wiki, ambayo niko nayo karibu tu hapa, inasema Zanzibar the 9 Hours of Revolutions. Ukiipata document hiyo, nafikiri itakutosheleza kuweza kuona ni kwamba jinsi gani wa Marekani na Waingereza walivyobeki hayo mapinduzi, na katika document hiyo utaweza kuona ya kwamba wiki moja baada ya kufanyika mapinduzi ya Zanzibar, tarehe 19 na tarehe 20, jeshi la Tanganyika kulitokea vurugu na Waingereza wakawabeki, wakamrejesha Nyerere katika madaraka yake kwa kutuliza hali halisi ilivyokuwa. Lakini ukiangalia ni kwamba katika mapinduzi yale ni kwamba yalifanyika siku ya Jumamosi, kwa Jumapili manuari ya Kiingereza ilifika mapema sana alfajiri, lakini walipewa amri wasifanye chochote, waachie kile ambacho kinachoendelea. Sasa anza kujiuliza masuala ambayo mpaka leo huyu mwandishi anazungumza, anasema ni kwa nini mpaka leo Umoja wa Mataifa umekaa kimya kuhusiana na mauaji makubwa ambayo yalifanyika katika visiwa vya Zanzibar. Lakini hayo vyote utapata katika hiyo document ambayo ninakwambia. Lakini vile vile kaka yangu hapa Mohamed Hassani amezungumzia barua ambayo alikuwa ametusomea. Napenda nitoe dondoo ya hiyo barua ni kwamba ipo katika 100 days document ya CIA. Mkitaka hiyo document ya kwamba sasa hivi imeshakuwa released, na hiyo barua, hayo maelezo aliyosoma ndugu yetu Mohamed Hassani yapo katika ukurasa wa 130. Kwa hiyo ukisoma hapo utaweza kuona habari nyingi na matokeo mengi zaidi yanahusiana na suala hilo la muungano na kuhusiana na uendeshaji wa serikali ya Zanzibar na vipi ilivyokuwa. Lakini isitoshe pia kuna document nyingine ya CIA ambayo nao wameitoa ambayo inaitwa Intelligence Memorandum ya mchafukoge wa Zanzibar. Yani wanazungumzia Intelligence Memorandum the current disarray in Zanzibar. Kwa hiyo huu mchafukoge ambao upo Zanzibar ni kwamba unaratibiwa na Mwingereza na Marekani. Sasa vipi unaratibiwa? Anza kujiuliza masuala ya kwamba kama alivyozungumza kaka Hilmi ni kwamba tarehe 9 Zanzibar ndio wanapata uhuru, tarehe 10 Zanzibar wanapata uhuru. Angalia ni kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja ni kwamba watu washaweza kufunzwa. Kwa hiyo ni maandalizi ambayo tayari yalikuwa yanapikwa kabla ya Zanzibar haijakabidhiwa uhuru wake, kwa sababu katika kipindi kifupi utakachokiona ni kwamba mpaka hiyo meli kutoka Algeria mpaka kufika hapo, unaweza ukaona ni kwamba ilichukua muda gani kutoka huko iliko, yani hiyo programu ambayo ilivyoandaliwa mpaka kuweza kufika Zanzibar, hizo silaha mpaka kufika Dar es Salaam na mpaka kusafirishwa kupelekwa Zanzibar. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba ni ukweli usiofichika ni kwamba waliofanya mapinduzi ni watu ambao si Wazanzibari, kwa sababu katika wahusika wakuu, kwa sababu katika mapinduzi tunaambiwa kuna magrupu manne. Kuna grupu la Okello ambalo linajulikana nani walikuwemo, kuna grupu la Jimmy Ringo tayari kaka Hilmi amelizungumza, alafu kuna kamiti ya watu 14 ambao wanazungumza ambao walikuwa katika hilo baraza la mapinduzi, alafu kuna vijana ambao wanazungumzwa ni ASP pamoja na Umma Party nao vile vile wanajulikana. Lakini sasa utaweza kuona jinsi gani au influence ambayo ilikuwa inatumika kuweza yani serikali halali ya watu wa Zanzibar jinsi ilivyopinduliwa, kwa sababu ni serikali ambayo ni ya kikatiba kabisa. Na vile vile kuna handset ya Hansard ya Waingereza ambayo imetoka nayo ni kwamba imetoka tarehe 11 Juni mwaka 1969. Wanaelezea kwa uwazi kabisa jinsi ya ushiriki wao na jinsi serikali ambavyo ilivyokuwa sio yani serikali ya kidhalimu ambayo ilikuwepo hapo Zanzibar, Na vile vile jinsi gani kama jumuiya ya ndugu zao wa Jumuiya ya Madola ni kwamba wamenyamaza kimya. Nafikiri ukiangalia katika Hansard hiyo ya bunge la Uingereza utaikuta ni kwamba imetoka tarehe 11 Juni 1969. Kwa hiyo huo ni uwazi kabisa ni kwamba hakuna mapinduzi yaliyofanywa na Wazanzibari. Mapinduzi yamefanywa na wageni, ndio walikwenda kuleta maangamizi na mavamizi ya kuivamia Zanzibar. Nilikuwa napenda kusisitiza hayo. Asante.
Kwanza asante sana kaka yangu Shauman, shukran sana kwa kutuwekea ufafanuzi wenye takwimu na data nzito kwa hakika, na mimi nitaomba baadaye labda nitakufuata kwenye back channel ili unisaidie kunipatia vitu hivyo, materials hayo, madini hayo ambayo ni adimu sana kabisa na yana umuhimu mkubwa sana kwetu kuweza kuwa nayo. Kwa hakika ndugu yangu Patrick ambaye alizusha suala hili, najua kwamba alilenga hapa hapa ambapo tunapozungumzia. Nadhani kwamba hata yeye alitaka tuseme kwamba tusizunguke mbuyu, tusiende huku na kule, tuelezee chanzo yalianzaje nyuma mpaka akaendelea mbele. Maanake wasema kwa Kiswahili, kama hujui utokako utakuwa hujui uendako. Lakini nadhani kwamba ametusaidia pakubwa sana hapa. Tulipewa nafasi ya kuwa moderators na ndugu yetu Hassan, mimi na Hilmi na Benito, lakini mimi nitaomba kwamba nisiwe moderator, isipokuwa nitaomba ni mchangiaji. Kwa hivyo Benito na Hilmi, naomba nyinyi ndio mmoja wenu ndio awe ni moderator.
Sawa, hakuna wasiwasi. Mimi nita moderate, wewe utakuwa mchangiaji na mtoa mada mkuu. Hamna neno, endelea.
Haya basi, nilikuwa nataka kusema kwamba kutilia nguvu ambayo mmeyazungumza nyote wawili, wewe Bwana Hilmi na Bwana Shauman hapa, kutilia nguvu ambayo mmeyazungumza, mimi tarehe 2 mwaka elfu mbili na, tarehe 2 Februari mwaka 2009, maana yake itakuwa ni mwaka 11 tena, usio?
Asante.
Utakuwa mwaka 11 tena wewe? Ndio.
Sahihi.
Ehe, niliandika makala nikaiita Kikwete na mapinduzi yake, Wazanzibari na mchezo wao. Na kidogo nitasoma kiduchu tu ili tu si kujifanya, maanake haturuhusi kujifanyia reference wenyewe, ni makosa kitaaluma na mimi si kufanya, lakini nataka kusisitiza hoja ambayo kaizungumza hapa Hilmi, ambayo pia kaizungumza Shauman, kwa sababu hii ni hadithi ambayo inafahamika karibuni na watu wengi Zanzibar, ingawa hawaisemi lakini wanaifahamu sana. Kikwete alikuwa amekuja tarehe 25 Januari 2009 Zanzibar pale. Alikuwa kahutubia pale penye uwanja wa wakati ndio rais, mwaka wake wa mwisho wa urais nadhani. Alikuwa amehutubia kwenye uwanja wa asio, hakuwa mwaka wa mwisho. Alikuwa ni katika karibia uchaguzi mwingine wa pili kwake yeye. Uchaguzi wa akahutubia uwanja wa Kibanda Maiti. Katika aliyoyasema alisema ile mapinduzi daima, alafu akasema kama mtu hajipendi ayachezee mapinduzi aone. Alisema hivyo Kikwete. Sasa aliposema hivyo, sisi ambao tumepata fursa ya kujua kiduchu kuhusu nini maana ya kauli hiyo, tukasema tusimwachie hivi, tumueleze, tueleze kakusudia nini, kwa sababu ilikuwa ni kauli nzito sana. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo haikuwahi kuwa kauli ngeni kutoka kwa kiongozi yoyote yule wa Chama cha Mapinduzi, hasa hasa wanaotokea upande wa Tanganyika. Mara nyingi sana wakija Zanzibar huwa wanatoa kauli ambazo zinafanana hivyo, na hii ina maana yake kusema kweli. Maana yake ndio ambayo kaizungumza Shauman hapa, ndio ambayo kaizungumzia pia Hilmi hapa. Ina maana yake hiyo nzito, kwa sababu alitaka Bwana Patrick tujiulize maswali mazito ili kuweza kusonga mbele. Kulitokezea nini hasa? Hasa nilikuwa nasema kwamba katika makala hiyo nilikuwa nimeandika kwamba kuna nadharia tatu ambazo zinaelezea kipi hasa kilichotokezea tarehe 11 Januari 1964. Maana ule usiku wenyewe kuamkia tarehe 12 ambapo tunaambiwa mapinduzi yalikuwa yameshakamilika. Ya kwanza inasema hivi kwamba kuna kundi katika siku hiyo, kuna kundi la vijana wa tabaka la chini ambao lilipandwa na hasira kutokana na kuendelea kwa hali ngumu ya kimaisha, na hivyo wakajiona kwamba hawaoni njia yote ile ya mabadiliko katika nchi ya kiuchumi wala kisiasa. Wakaamua kwamba ili kuelezea hasira zao kwa tabaka la juu na tabaka la kati, kwa maana ya watu hasa wakati, kwa sababu wakati huo kwa Mji Mkongwe ndio ni kitovu cha matabaka hayo mawili. Kwa hivyo wakaamua kwamba wakauchome moto Mji Mkongwe, tunavyoambiwa hivyo.
Hasa kwa bahati kuna kundi jingine la vijana wa chama cha Umma ambacho kilikuwa kiongozwa na Babu likasikia hiyo habari, likaona vijana hao, likaingilia kati mpango huo na wakaamua kuupa sura ya kimapinduzi badala ya kuwa tu ni uasi wa kijamii. Matokeo yake ndio tunaambiwa kwamba akawa ni hayo ya kupinduliwa kwa serikali ya ZNP ZPP na kuingia madarakani kwa serikali ya Afro Shirazi ambayo pia ilikuwa pamoja na Umma Party. Hiyo ni nadharia moja. Hii nadharia ambayo mara nyingi tumeambiwa tukisikia na upande wa hasa watu ambao wana mrengo wa kushoto na bila shaka wenyewe watu wa Umma Party, lakini ikashahidiwa sana wakati mwingine pia na upande wa Mwalimu Nyerere na wenzake. Kwa hivyo kwa nadharia hii walikuwa wanataka kutuambia kwamba siku hiyo kilichofanyika hasa lilikuwa ni tukio la kushtukizia tu ambalo lilikuwa halikupangwa kitaalamu na ambalo ingelikuwa hawa vijana wa Umma Party hawakuliingilia kati, basi ingelikuwa tu ni uasi mdogo wa vijana ambao ungedhibitiwa na askari wachache waliokuwepo pale Unguja siku hiyo. Hiyo ni moja. Halafu kwa nadharia ya pili ambayo tunaambiwa kwamba kilichotokea siku hiyo kilikuwa ni matokeo ya maandalizi ya muda mrefu sana, lakini ya chama cha ASP chenyewe, kwamba Waafrika ambao wana uchungu mkubwa sana, ambao wanavunjwa moyo kila mara matokeo ya kura katika chaguzi zote kuanzia tangu 61 mpaka 63, sema ndio kwamba waliamua kujitolea muhanga, wakasuka mipango ikasukika, na siku hiyo wakachukua mapanga na mashoka na wakaivamia serikali ya kibaraka wanavyoita iliyokuwa chini ya sultani wa Kiarabu wa Jamshid, wakapindua, kwamba ni wenyewe ASP wa Zanzibar ambao walikuwa wamechoka ndio waliofanya mambo hayo. Huu ndio mtazamo ambao tunaambiwa kwamba unaiangalia mapinduzi kama lilikuwa suala la kikabila baina ya Waafrika walio wengi dhidi ya Waarabu waliokuwa ni wachache. Ule wa mwanzo nasema ilikuwa ni tukio la kitabaka, baina tabaka la chini au tabaka la mahohehahe na tabaka la, kwa hivyo ni class struggle kwa wanavyoita kwa mtazamo wa kisocialist na kimarxist. Hii ya pili tunaambiwa kwamba ni swala la ukabila baina ya Waarabu wa Afrika waliokuwa ni wengi na Waarabu waliokuwa ni wachache. Halafu kuna nyingine ya tatu. Hii ya tatu na ambayo huenda ndio hii ambayo nadhani Patrick alitaka tuizungumze na ambayo Shauman hapo ameizungumza vizuri sana kabisa na Hilmi ameiweka msingi wake mzuri, sitaki kuongezea, lakini nadharia hii inasema kwamba kilichotokezea siku hiyo ni kwamba kuna majeshi ya dola ya kigeni, na hapa inakusudiwa hasa kwamba ni Tanganyika, ambayo yalivamia nchi ya Zanzibar yakaangusha serikali katika usiku wa tarehe 11 Januari. Kisha majeshi hayo yenyewe yakarudi alfajiri mapema kabisa Tanganyika, huku nyuma yakaacha waasi wakaendelea kuyafanya mambo ambayo pengine yalikuwa yamepangwa yafanyike au pengine hayakupangwa, ikawa ni matokeo ya uasi wenyewe ya kufanya mauaji na ubakaji na wizi na kila kitu kwa mujibu kwa siku nyingi kabisa baada ya hapo. Hasa nadharia hii tunayozungumzia hii ndio ambayo inaangalia mapinduzi kama ni uvamizi wa dola moja dhidi ya jengine. Hii ndio ambayo inazungumzwa. Na mfano huu unafanana sana kabisa na kitu ambacho kilitokezea Indonesia wakati Mreno alipoondoka Timor ya Mashariki, Muindonesia akaingia. Kwa njia kama hiyo, kaondoka Mwingereza, Mtanganyika kaingia. Kaondoka Mreno, Muindonesia akaingia. Au ilitokezea wapi kule Sahara ya Magharibi, alipoondoka Muhispania, Morocco akaingia mpaka hivi leo. Sasa yote haya imebidi tuyaseme, maana bila shaka haikuwa mada ya leo kabisa. Mada ya leo ni kuangalia, je, Tanganyika imevaa koti la muungano ama vipi? Lakini bwana Patrick ameamua kutuchokonoa kusudi tuje katika nukta, kwa sababu kwa nukta yake hapo mimi na pia naiunga mkono kwamba hamwezi kujua mnakwenda wapi mpaka mjue mnatoka wapi. Labda anataka kutuambia kwamba hata kusema Tanganyika imevaa koti la muungano bado ni kudogosha uzito wa tatizo lililopo. Ama sivyo Patrick?
Mimi kwanza ninafurahi nimejifunza vitu vingi ambavyo vingine nilikuwa ama sivifahamu ama nimeshasahau, na inaonekana watu wako vizuri kwenye historia ya nchi yao, lakini pia na hatima yao inavyokwenda, ambao ni kitu kizuri by the way. Sasa kitu ambacho mi nataka tujikite sisi ambao tunaishi sasa hivi. Je, Wazanzibari wa mwaka huu ambao ni adult with sane mind above 18 to 90 or 100 years, wao wanasemaje kuhusu muungano as we speak today? Yani wao wanasemaje? Hilo ni swala muhimu la kujibiwa sasa hivi, kwamba hawa wanaoishi leo wanasemaje kuhusu muungano na wanasemaje kuhusu kuondoa sovereignty yao ambayo if any walikaa nayo kwa muda huu ambao walikaa nayo. Hilo ni swali ambalo wakishajibu sasa hivi linachora mstari wa mwelekeo, kwa sababu mtu mmoja wa zamani alisema wamejaribu kuitawala hii dunia kwa kutumia mtutu na lakini wakashindwa, ndio wakakubaliana kwamba sasa ni muhimu kuwatawala watu wanavyotaka wao. Sasa ni muhimu hili swali likajibiwa, ama kwa kura za maoni au kwa aina ya viongozi wanaochaguliwa, kwa sababu kama utamwekea mtu anaye proponent wa union na anti union, halafu anaye propose union akawin, hiyo ni sauti kwamba watu wako na union, watu wanapenda union. Sasa mimi nadhani pamoja na how the revolution was done na alimuhusika ni nani ni nini nini, fine. As we speak today, vijana wa Pemba, vijana wa Unguja, vijana wa Micheweni, vijana wa Mji Mkongwe na wazazi wao wenye miaka 18 na kuendelea wanasemaje? Tuanzie hapo.
Lakini ndugu yangu Patrick, kuwauliza
Yes,
vijana wa sasa wanasemaje katika suala hili, kunahitaji kuwa na mfumo wa uulizaji. Hasa mfumo wa uulizaji una njia zake, una jambo lake.
ndio.
Maanake nakusudia kusema hapa, mimi nilikuwa nadhani kwamba nukta yako ilikuwa tangu mwanzo ni muhimu kabisa, kwa sababu nilidhani kwamba nataka kujenga hoja kwamba hawa watu kinachowasumbua ni kutokuwa huru, ni kutokuwa huru. Ikiwa unasema kwamba vijana wa Kizanzibari au sema Wazanzibari wa sasa waulize swala hili, lakini waulize swala hili katika mfumo upi? Katika mfumo au utawala ambao upo na hivi ulivyo? Je, unadhani Patrick kwamba mfumo huu uliopo una uhalali na una uadilifu wa kutosha wa kuweza kuwauliza Wazanzibari swala hilo ambalo unaliuliza wewe na wakaridhika wakakubali kupokea majibu ambayo watapewa na Wazanzibari?
Sasa swali ambalo unajua issue ya muungano huku bara hakuna mtu anahangaika nayo. It is not an issue by the way.
For sure.
Yani hiyo sio issue kabisa yani
For sure. You are right. Uko kabisa kabisa, tunakubali jambo hilo.
kwamba nini na nini na nini. Kwa maoni yangu mimi ni sione kama kuna mtu anahangaika nayo, hata even political elites wenye nafasi kubwa.
Kaka Patrick, samahani na kuingilia.
Ah, no, sivyo.
Unajua sababu ya hiyo ni nini?
Unakusudi
Unafahamu sababu yake?
Hapana, sijui.
Basi kwa uchache labda Sheikh Mohamed ataniweka sawa, lakini kwa uchache ni kwamba Watanganyika wamezaliwa, wamekulia, wamelelewa kwamba hakuna kitu kinaitwa muungano. Yaani wao wamezaliwa, wamekulia kwamba Tanganyika ni Tanzania na ni nchi moja. Na hichi Kizanzibari maanake inatafsirika kwamba hichi Kizanzibari nchi kidogo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano, maanake sio kuwa ni taifa huru lililokuja kutengeneza kuunda huu muungano na taifa jingine linaitwa Tanganyika. Kwa hiyo ndio maana ukakuta huko huioni Mtanganyika akisema wala huioni ile athari, ni kwa watu wachache sana. Na ndio maana nafikiri juma lililopita mwanasheria Awadhi ambaye leo amepata matatizo ya kujiunga na sisi kwa sababu ya mtandao, anasema hebu tufanye hii miaka 57 sasa, sisi tufanye miaka 5 tu, hii position, hii sehemu, hii mamlaka, hii nguvu ambayo Tanganyika anayo sasa hivi, kwamba Tanganyika alipo ndio muungano, apewe Zanzibar kwa miaka 5 tu. Bila shaka Watanganyika mtajua nini sisi Wazanzibari tunakisema. Ndio ule msemo wa Kiswahili unasema kwamba inakuwa si rahisi kujua shida ya kitanda kile, kwa sababu ukilalia hujui wale kunguni wake, hujui ile adha yake. Nafikiri ni hiyo, labda kama
Kwa mfano, halo, mimi nataka natofautiana wewe kwenye maeneo mawili.
na maendeleo, endelea.
Kwanza, sasa hivi as we speak today, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatokea upande wa pili wa muungano. Hiyo kwa maoni yangu ni matunda makubwa sana ya muungano wetu. Tena nzuri zaidi ni wa jinsia tofauti na zile ambazo zimetawala nchi hii kwa miaka yote, na tunamuunga mkono kwa miaka yote hii, miaka 5. Akimaliza akitaka kuongeza tena, sisi tuko naye, wala si hatuoni shida. Mimi nataka nikuchallenge jambo moja na nyie mnaotaka hii kitu hiyo miaka 60 hivyo nani, kwani mama anaweza akateue waziri wa mambo ya nje kutoka Zanzibar, to me it is very fine. Achague waziri wa fedha kutoka Zanzibar, it is very fine. Ateue waziri wa ulinzi kutoka kule, maana zile union ni ministry. Ateue waziri wa mambo ya ndani kutoka kule, kwani shida iko wapi? Na nani amesema hatutaki? Kwa mfano mi sioni mfano Saada Mkuya amekuwa waziri wa fedha huko Tanzania, lakini hamna kitu kibaya alichofanya. Eh? Hebu ateue Hussein Mwinyi amekuwa rais, Hussein Mwinyi sorry, ni rais wa Zanzibar, amekuwa waziri wa ulinzi wa Tanganyika kwa miaka karibu 10. Hamkukuwa na shida. Sasa hivi mi naomba Madam President ateue waziri wa fedha atoke Ireland, visiwani, ateue waziri wa mambo ya ndani, waziri wa jeshi wa ulinzi, ateue waziri wa foreign affairs, ateue wizara nyingine ya union matter ni maana ziko kama tano, waziri wa nini sijui, halafu tuone kama if that's the case, kwa sababu mimi sioni kitu tunacho hasara tunayopata hapa kabisa, kwa maoni yangu. Lakini mimi as a, labda kwa sababu na vitu nilivyosoma, lakini sioni shida kama hoja ni hiyo ya sovereignty, kwa sababu sovereignty ni president na cabinet. Basi sasa hii president ametokea kule na tunamuunga mkono sisi kwa asilimia zote 100 plus. Abadilishe cabinet. Hata mimi ningepata hata simu yake ya mkononi kama nao nitumie, ningemtumia ujumbe, kwa sababu sasa anaendesha cabinet ambayo hakuna hata waziri mmoja ametokea kule. Kwa maoni yangu mimi sio fair, kwa maoni yangu mimi.
Na unajua kwa nini ikawa hivyo sasa? Ndio, asante.
Halo,
Na ndio Patrick, naomba kuchangia pia na Bwana Hilmi mwenyekiti. Naomba kuchangia mimi hapo pia.
Ah, endelea, na bila shaka wewe utakuwa na muda mzuri zaidi kuliko ni mimi. Mimi bado nipo kwenye full kombe, endelea, hakuna wasiwasi.
Naam, naam, asante. Nataka nipige mfano mmoja pia kuelezea hiyo hali ambayo inaizungumzia kwamba leo hii Madam President mama yetu Samia Suluhu Hassan ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anatokea upande wa Zanzibar. Kwa kuzungumzia masuala mawili. Kwanza nikupiga mfano wale watu wa Nation of Islam wa Marekani, alipoingia Barack Obama kuwa rais wa Marekani, walisema kitu kimoja. Walisema "Black president in the White House. Black president in the White House", wakimaanisha kwamba huyu ni kweli ni Mwafrika mwenzetu, ni Mkenya huyu ambaye kwa baba yake ni Mkenya, kawa rais wa Marekani, lakini yupo kwenye nyumba ya watu weupe, kwa ndio maana ikaitwa White House ile. Ilikuwa ni sataya kidogo, lakini kijembe kidogo, lakini wakimaanisha kwamba hatoweza hata siku moja kwenda nje ya mifumo ambao utawala wa mtu mweupe Marekani imeiweka kwa muda wa miaka 300 iliyopita nyuma ndani yake. Vivyo ndivyo ilivyo kwa Madam President Samia Suluhu Hassan. Ni rais Mzanzibari katika ikulu ya Tanganyika. Anapaswa kucheza mziki wa vipi siasa ya Tanganyika kuelekea Zanzibar inasema. Niliwahi kuzungumza huko nyuma. Mimi naamini kabisa kwa dhati ya nafsi yangu kwamba kuna siasa ambayo haikuandikwa popote pale katika maandishi ya kisheria wala ya miongozo ya kisera ya nchi, lakini siasa hiyo inasema hivi: ukitaka kuwa na muungano imara uwe na Zanzibar dhaifu, na ukitaka uwe na Zanzibar muungano dhaifu uwe na Zanzibar imara. Kwa hivyo unatakiwa hapo uchague baina ya vitu viwili. Je, unataka kipi? Unataka muungano imara au unataka Zanzibar dhaifu? Huwezi kuwa na vyote vile wakati mmoja. Ndivyo ambavyo wamejiwekea hivyo. Hivyo ndivyo ambavyo sera ambayo haikuandikwa popote pale, kanuni ambayo haikuandikwa popote pale, lakini inathibitika katika tabia, katika vitendo, katika utekelezaji na katika na vitu wenyewe attitude. Sijui maana attitude ni kwa neno pekee, lakini nakusudia maana yake ni mwelekeo, namna ambavyo unaangalia kitu kutokea upande ulio. Ndicho kilichopo hicho kwamba Madam President Samia Suluhu Hassan ni Mzanzibari ambaye anaongoza nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo yeye akiwa kama Mzanzibari, kwa kusema ukweli wote ule tunaofahamu ni kwamba kama Mzanzibari anaongoza kitu ambacho kinamzidi nguvu yeye mwenyewe.
halo.
Kwa nini? Kwa sababu mfumo hasa sasa ndo tunarudi nyuma hasa kule kule tukoanzia kule, mfumo, mwelekeo, muundo, tabia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar inaeleza Kwamba Tanganyika ndiyo baba, Tanganyika ndiyo mkubwa, Zanzibar ndiyo mdogo, Zanzibar ndiyo mwana, Zanzibar ndiyo mwalikwa, kama alivyozungumza Pius Msewa katika maandishi mamoja akasema kwamba kwa hakika hasa kabisa Zanzibar is an invited guest to this union and Tanganyika is the host, kwamba Zanzibar ni mwalikwa tu katika muungano huu na mwenyeji na mwenye nyumba mwenyewe ni Tanganyika, ndio mwenye nyumba. Huo ndio kwa mambo. Hasa ukija swali ambalo umelisema mwanzo kwamba leo hii tuwaulize Wazanzibari wa karne hii, wa zama hizi, vijana ambao wapo wamezaliwa baada ya mapinduzi na muungano wenyewe, waulizwe nini wanataka kuhusu muungano huu. Wanataka hawautaki, wanataka muondoke kama hivyo. Ndio nikakwambia kwamba je, waulizwe katika mfumo gani? Katika mfumo huu ambao tunao hivi sasa, ambapo Tanganyika iliyojivisha koti la muungano ndio ambao ina utawala muungano wenyewe. Je, unaamini juu ya huo uulizaji na mfumo wa uulizaji kwamba utakuwa mfumo wa kiadilifu? Tunashuhudia tu chaguzi ambazo zinafanyika kila baada ya muda, chaguzi ambazo zinafanyika kila baada ya muda, zinavyosimamiwa, zinavyoendeshwa.
Asante.
Je, utakujaje ikiwa machinery au mavyombo au taasisi ambazo zinauliza swali hilo na zinasimamia jambo hilo ni zile zile? Naam.
Kwanza ninashukuru kwa unavyoleta critics, lakini nataka tujenge jambo moja la muhimu. Okay. Ukiacha tawala za mapinduzi, revolutions, tawala zingine zote na apart from monarchy ambayo saizi haina ushawishi duniani zinapatikana kwa kupigiwa kura kupitia vyama vya siasa. As we speak today, chama cha siasa kinachotawala Tanzania na Tanzania visiwani ni Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anatokea upande wa pili wa Muungano. Makamu wa Chama cha Mapinduzi anatokea upande wa Muungano, upande wa bara na upande wa visiwani, na nafasi zingine zote ni pasu pasu. Sasa mimi huwa nashindwa kuelewa, unless mtuambie sisi ambao hatuelewi siasa za kwenu, hawa watu wenu ambao wanaingia kwenye madaraka kule, wao si hawa, maono yao kuhusu Zanzibar ni tofauti na nyie mnavyoyaona mnaolalamikia muungano. Hilo swala la kwanza, kwa sababu mwenyekiti saizi ni Mama Samia, Madam President, alafu makamu ni Dr. Shein, halafu unakuta spika ni uwe kwenu ni mjumbe nani na nani, na huku hivyo hivyo vyeo vile vile ndio vinaingiza watu kwenye Central Committee na issue zote zinajengwa kwenye Central Committee kabla kwenda kwenye the government. Vyo zote zinaanzia kwenye chama, na ndio maana chama kinaweza kikakufutia ubunge, kikakufutia kadi, ukapoteza mpaka na uspika. Yaani kwa mfano leo sisi mkiamua kumnyang'anya baraza la spika wa baraza la wawakilishi wa Zanzibar, natoa tu mfano, likamnyang'anya kadi kama ilivyofanya kwa Jumbe, sijui ni Jumbe, anapoteza na nafasi hiyo. Sasa what I'm saying, kwa level tuliofikia ya maturity ya muungano wetu ambao una miaka 60 inaelekea, tulipaswa tuwe hatulalamiki vitu ambavyo ni vitu pertinent, yani vitu ambavyo ni vidogo. Ilikuwa tu tunaongea issue kubwa ambazo ni za ama mtu apate asilimia ngapi ya kura za Zanzibar ndio atangazwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Those are the issues. Yani Zanzibar voters ni 500,000, voters wa mainland ni milioni 12. Sasa apate ngapi za mainland ndio atangazwe, apate asilimia ngapi ya kura za Zanzibar ndio atangazwe kuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano? Hilo kwa maoni yangu mimi, kwa muungano tulionao, ndio ilikuwa ni issue ya kuiframe, na hiyo issue inatakiwa iwe framed kuanzia kwenye katiba ya chama, vyama vyote vikubaliane na ndio tuje kwenye katiba ya nchi sasa, ambayo ndio itakuwa kubwa, vyama vya siasa visipingane nayo. Lakini hizo issue sijawahi kusikia mimi ikisemwa. Eneo la mwisho ambalo nataka tunani ni issue la kiuchumi. Yani kwa mfano kuna hizi tozo za simu, si huku tunasema tozo. Tumeambiwa tumejengewa vituo vya afya, vimetangazwa vituo 90 bilioni sijui ngapi. Mbona hatujaambiwa kule upande wa muungano zimejenga vingapi na zimefanya nini? If that's the case, kama tozo ni union matter, kwa sababu tumeambiwa tu huku vimejenga vituo vya afya, vimejenga, which is very good, na tuna kama ni kweli tunashukuru. Je, kule mbona ripoti ni haitoki? Na kama ni union matter, Kwa hiyo kwa maoni yangu mimi ninafikiri generation hii ya Zanzibar ambayo ina challenge structure ya muungano, tuende kwenye masuala ya uchumi, lakini na masuala ya nguvu ya Zanzibar kwenye proportionality of power kwenye union. Yaani katiba iseme hivi, katika wizara za muungano 10 ni unapotengeneza cabinet ni lazima katika zile wizara 3 mpaka 4 zitoke upande wa pili wa muungano. Iandikwe hivyo na kila anayeingia ati. Ikiwa hivyo that's very fine. Ndio unakuja kwenye ile hoja yangu unayosema kwamba tuboreshe hizi devolution. Yani kwa mfano Zanzibar ilivyo na kuna zile wizara ambazo sio za muungano, hauwezi kuja kuzungumza habari ya madawati huko, sijui madarasa, sijui nini, ile sio issue ya muungano. Tukiboresha na huku Tanganyika hivyo hivyo, rais wa muungano anabaki na wizara 5 6, ziko 7 by the way, na hizo katika 7 Wazanzibari wanakuwa labda ni 3, Watanganyika ni 4, tayari nchi inaenda vizuri tu, tunapunguza nani. Na ndio ikitokea labda kuna mkutano wa nje, anatakiwa waziri wa foreign affairs, unakuta ni mtu ametokea Zanzibar, inaondoa kabisa kwamba hii ni Tanganyika. Labda anatakiwa waziri wa ulinzi, unakuta labda ametokea Zanzibar, anakwenda. Inatokea labda ni waziri wa mambo ya ndani ametokea Tanganyika, anakwenda, which is very fine. Inakuja issue ya labda waziri wa muungano anatokea upande wa pili wa muungano. Mimi kwa maoni yangu, na ninaamini kabisa Madam President she is very smart, amefanya kazi kwenye serikali zaidi ya miaka 20, nadhani anamaliza hiki kipindi cha mpito hiki na kistadi, halafu baadaye, kwa maoni yangu haya ni my reserved opinion, atakuja kustructure cabinet yake, na nina uhakika atapromote ndugu zetu kutoka upande wa pili wa muungano kwenye ministerial level au wawe full ministers, alafu ili kuleta ile maana union. Kwa cabinet iliyopo sasa hivi ya Jamhuri ya Muungano hakuna waziri wa Zanzibar hata mmoja. Na kwa maoni yangu mimi sio afya, ile sio afya kabisa. Na ni kwa mara ya kwanza inatokea baraza la mawaziri yenye mawaziri 20 hakuna full minister kutoka upande wa pili wa muungano. Na ndio inakuja ile hoja waziri wa rais wa Zanzibar anaingia kwenye cabinet, sorry, lakini anaingia kama anafikiri sasa ndiye anabeba maslahi yote ya Zanzibar, wakati he is a president by the way. Kwa hiyo kwa maoni yangu hayo ni maneno yanahitaji improvement, na kuimprove ni kupitia sauti ya wananchi. Sauti ya wananchi kwenye nini? Kwenye kura. Kwenye kura za during our election. Habari ya tume ya uchaguzi na kuendesha, unajua tumeshajitawala miaka 60. Kama tunashindwa kuweka mifumo ya kutusimamishia uchaguzi, tunataka wazungu waje sasa? Yaani kwa mfano Simba anapocheza na Yanga, ambao ni timu zile zina mashabiki kote, watu wote tunakubaliana tuwe na refari ambaye ni neutral, hapendelei, na wote tunafurahia mchezo. Sasa tukishajenga ustaarabu kwenye football na kwenye sasa iwe ni zaidi, tuwe na tume ambayo yani hata wewe unapoenda kupiga kura unaiamini, jirani anaiamini, kwa sababu mwisho wa siku wanaoamua si wananchi. Kwa nini tume inataka kufanyia watu maamuzi? Kwa hiyo mimi hayo ilikuwa ni maoni yangu ya namna kuboresha muungano kuliko kupanua ufa. Tusipanue ufa, but tuendelee kusogeza matofali pale ambapo ufa umeonea, ili tuweze kwenda mbele zaidi na tuwe na union nzuri. Na baadaye generation zikija zikasema sisi hatutaki hizi union, na wao watakuwa na zama zao, maana wanasema zama huja zama huondoka. Scotland imejiunga na England na British kwa maana ya miaka 1702 na 3, lakini sasa hivi ni miaka 400 wanafanya referendum, tunataka tujiondoe, tunataka tujiondoe. Kwa hiyo pengine generation itakayokuja labda miaka ya 2060 au 2090, usishangae wakaja watu ambao wanaona kwanza hamna sababu ya kusema kuna Zanzibar na Tanganyika, wanataka iwe nchi moja, iwe nchi moja kabisa. Don't you wonder, ni maono hayo. Wakaona fursa ziko kote na nini, wakasema tunaondoa hii, tunaendelea moja kwa moja. Basi inaweza katokea. Asante.
Ndugu mwenyekiti hayupo labda katika boksi zake. Ndugu yangu Patrick, kusema kweli unavyozungumzia tunaweza kusema kwamba Wewe ni Mtanganyika ambaye umepiga hatua kubwa sana katika kuangalia muungano huu bila ya kuwa na yaliyomo hivi sasa katika muungano. Ni mazuri sana ambayo unazungumzia, laiti kama yanaweza kuwa hivyo, basi haya ambayo yanazungumzwa leo hii kwamba Tanganyika na koti la muungano ingepungua kauli yetu ambayo tunazungumza hivyo. Lakini kwa nini haipungui na kwa nini haiwezekani kufanyika hivyo? Ni kwa sababu mfumo, muundo na utekelezaji wa muungano huu hauruhusu hayo ambayo unazungumzia wewe ndugu yangu Patrick. Ni bahati mbaya sana, na ndio maana kwamba tunahitaji, ndio nakwambia kwamba ndizo hofu ambazo zimejengeka, sijui kwa nini zimejengeka hofu hizo, lakini laiti kama yanawezekana yanatekelezeka, yanatekelezwa hayo, tungekuwa katika pahala pazuri pazuri kabisa ambapo labda pangelikuwa na hatungeweza kutatua matatizo yote.
Ni hofu tu, ni hofu tu, ni hofu tu za watu.
Maanake tatizo moja kubwa la muungano huu ni kwamba kuanzia pale ambapo umeundwa penyewe kwenye mkataba wa muungano ulianza kuvunjwa ule mkataba wenyewe kwanza. Kwa hivyo ili kuweza kuyatatua inabidi urudi penye chanzo cha tatizo. Ndio maana nikadhani mwanzo ulipoulizia ili swala lako la kurudi chanzo, ulitaka kujua kwamba kwa nini basi paka pana uhusiano huu wa mtawala na mtawaliwa. Nidhani unataka kujua jambo hilo. Lakini kama hukutaka kujua jambo hilo, sasa umekuja katika hii hali nyingine ya kusema kwamba unadhani ni hofu tu ambazo zimejengeka bila kuwa na sababu za msingi, na mimi naamini kwamba ni hofu ambazo hazina msingi wowote ule kuiogopa Zanzibar baada ya kuichukulia kama mshirika, kuichukulia kama ni mshindani, na kwa mshindani ambaye unapaswa kumdhibiti. Ndio kwa sababu ndio mentality ambayo ipo, ndio akili ambayo ipo kusema kweli. Akili iliyopo ni akili ya kwamba Zanzibar ni sehemu ya kudhibitiwa, sio sehemu ya kushirikiana nayo kama ambavyo tunaamini muungano ulivyo. Ni sehemu ya kuidhibiti.
Yaani unajua dunia hii tulionao sasa hivi,
No.
watu tunatafuta wawekezaji kwa nguvu kubwa. Sasa hivi Madam President anafanya effort, anarekodi Royal Tour ili kuwaambia wazungu tuna hiki, tuna hiki, tuna hiki, njoni, njoni mwekezi, njoni na hela zenu ili ku create employment, ili serikali ipate tax, ili watu wapate quality services. Hiyo ndio maana investment. Anapokuja mtu mwenye mtaji kama Dangote akaweka kiwanda cha moja, maana yake una create employment, unapata tax na unapata huduma anayoifanya. Au pale nimeona juzi hapa kuna jengo linajengwa pale Zanzibar la orofa karibu ngapi, maana yake you create employment, watu wanapata services, lakini pia na unapata tax. Sasa kama tunaita foreigners hao mbali sana hivi, tunaita watu kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka South Africa, kutoka Ghana, kutoka Nigeria, hofu yatoka wapi? Zanzibar kukalia kiti au Tanganyika? Mi kwa maoni yangu nafikiri ni muhimu sana sisi tunaoishi sasa hivi tukapunguza hiyo hofu. Mimi hapa napoongea, jirani yangu the next ni mtu wa Pemba, ni Mpemba kabisa, ndio jirani yangu. Yani hapa nikitaka kupiga nani na anaitwa Shafi, ndiye jirani yangu. Ni watu tunaishi vizuri, ni marafiki na we enjoy life. Hakuna mtu, watoto wetu ni marafiki, wake zetu ni marafiki, hakuna mtu anaangalia huyu mtu amezaliwa wapi, kwa sababu kila mtu anafanya shughuli zake. Na tukifikia hiyo level sasa, hata hizi ishu za muungano watu wanakaa wanazisettle, wanasettle na mambo yanaenda vizuri, kwa sababu ni lazima kuwe na win-win.
Lakini Patrick, nikukatiza sababu pia
Habari ya kwamba huyu na mtawala mwingine, hiyo kwa maoni yangu ifutike, ifutike completely.
nikukatize Patrick.
Na una mtawala ili upate nini? Yani kwa mfano Tanganyika aikalie Zanzibar ili, yani Tanganyika inapata nini kutoka Zanzibar? Kwa sababu lazima hiyo issue iandikwe kwamba what, yani kwa kuikalia tunaipata nini? Hii Tanganyika huku inataka kupata, inaizuia ipate nini?
Sasa haya,
Kwa hiyo tuki
asante ndugu yangu, asante Patrick.
Kaka Patrick, mi naomba nikuulize swali kama utaniruhusu.
Nilikuwa naomba kwamba Benito nikurejeshee kwa sababu nimekaa mchangiaji mwenyekiti pia wakati mmoja, maana Hilmi anaona tukimbia hapa.
Pole sana, pole sana, najua majukumu haya tumekukabidhi leo.
Naona mmenisusia.
Haya, kaka Patrick, mi naomba nikuulize swali hapa.
Alafu akimaliza Patrick kuna Jerome, usimsahau pia Jerome, muda mrefu ame.
Nimemuona Jerome. Jerome, nisamee, mi nimetumia fimbo ya umodereta kudandia hii treni kwa mbele, lakini mi nataka nimpelekee swali kaka Patrick hapa, na ametutajia mfano mzuri sana wa Scotland na England, na mi kwa kutumia mfano huo huo Nataka nimuulize kaka Patrick, wewe nataka maoni yako personally, kwa sababu kwanza kabisa tuelewe kwanza mahusiano yani man to man relationship kati ya Mtanganyika na Mzanzibari hakuna shida yoyote.
Asante.
Nobody has ever complained about anything between a man to man relationship. The problem ambayo watu wengi wanaizungumza na kucomplain about ni the structural system, yani I mean the governance system ambayo inaongoza hawa watu. Hiyo ndio yenye matatizo. Sasa mimi nataka nimuulize kaka Patrick hivi, kwa mfano leo hii watu majority wakavote, ikapita referendum, watu wakavote kwamba sasa Tanganyika ivae viatu vya Zanzibar na Zanzibar ivae viatu vya Tanganyika. Leo hii hii inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kupitia katiba iliyokuwa ya Tanganyika, tukabadilisha tu hapo, tukaitoa ile katiba ya Tanganyika ikabaki Tanganyika, alafu tukachukua katiba ya Zanzibar tukaihuisha, tukaifanya ndio ikawa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. And then for the next 60 years Zanzibar ikashika hatamu ambayo imeshikwa na Tanganyika for the past 60 years. Mi nataka your opinion, kaka Patrick, what would you feel? Asante.
Asante. Kwanza ninashukuru kwa swali, lakini nataka nikuambie jambo moja. Wewe unazungumza vitu ambavyo ni vya kufikirika, sio vya kihalisia. Unaposema Tanganyika eti Zanzibar ikavaa hiki kinachoitwa Tanganyika, kwani wewe ukiuliza Tanganyika ni kitu gani? Si ni watu wake? Au Zanzibar ni kitu gani? Ni watu wake. Sasa Zanzibar mtu kutoka Zanzibar, Rais Hassan Mwinyi ameshakuwa rais wa nchi hii kwa miaka 10. Sasa unaposema Zanzibar ivae viatu ni kitu gani kinachoitwa Zanzibar ni kitu gani? Haya, nimekupa mfano wa pili. As we speak today, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatoka upande wa pili wa muungano, na hakuna mahali popote umesikia watu wanalalamika hawamuungi mkono. Yaani katika watu wanaomuunga mkono, na mimi nisema nimeprint
Samahani kaka Patrick, nasikia vibaya nimekukatisha, lakini nilikuwa nataka nikusaidie ni kwamba issue si nafikiri Sheikh Mohamed amekujibu na hili swala nauliza Benito, mimi mwenyewe huko nyuma nimejiuliza. Issue si mtu kuwa rais, yani huu ni mfumo, tunazungumzia mfumo, yani huu mfumo ambao upo wa mamlaka yote na nguvu zote kuwa ziko upande mmoja wa jamhuri, ndio kinachozungumziwa, kwa sababu hata mifano Sheikh Mohamed amekupa kwamba lakini umefahamu, lakini ile swala vizuri ni kwamba ni mfumo, sio mtu.
Sawa, ngoja nimalize, utaelewa. Ngoja nimekufahamu.
Sawa, asante, asante.
Nakuja hivyo. Kazi kubwa ya katiba, wataalamu wa katiba kina Profesa Shivji na wengine wanasema kazi kubwa ya katiba ina create position na kuzijaza, ina create post na kuijaza na kuitengenezea mipaka isivuke hapa. Okay. Katiba yetu iliyotungwa na wazee wetu mwaka 77 tunaitumia sasa hivi, ndio tunaiona hivi. Sasa hivi tunapozungumza huu mfumo tunaosema mfumo, maana yake unazungumza mfumo wa executive, mfumo wa legislature, mfumo wa judiciary. Kwa watu ambao hawafahamu, katiba hii tunayotumia huku tunaita Tanzania ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, 85% ndio hiyo katiba ya Zanzibar, except, naomba hiyo watu wainukuu, except eneo linalotaja waziri mkuu, kule nyewe mnamuita makamu wa pili wa rais. Eneo linalotaja makamu wa rais, huku nyewe mnamtaja makamu wa kwanza wa rais. Halafu na eneo linalotaja judiciary huku ambalo linasema ni court of appeal, ni huko ndio kule haipo.
Salim Salim tusimaliza mimi.
Lakini mengine yote structure ya cabinet, ya bunge, speaker, naibu speaker, watakapatikanaje, katiba ni hiyo hiyo. Kwa hiyo naposema mimi kwamba mfumo ni mtu, namaanisha anaye chief in command, nani anaye command. Kwa hiyo point yangu ni hii, kumjibu Benito, hakuna kitu kinachoitwa Tanganyika imevaa koti la muungano au Zanzibar ipewe miaka 60, isipokuwa who is in command, nani anaye command.
Usifungue message.
Nimetoa mfano, rais wa Zanzibar sasa hivi Mheshimiwa Dr.
Message usifungue, izime alafu iweke tena.
Hassan Mwinyi Hussein amekuwa waziri wa ulinzi kwa miaka 10 mfululizo.
Alert.
Lini ulisikia watu wanasema tumtaki kwa sababu hajatoka Tanganyika?
Izime alafu iweke tena.
Nimetoa mfano nikasema Mheshimiwa Saada Mkuya amewahi kuwa Waziri wa fedha, na mpaka leo hela zote zimesainiwa na kuna hela zinasainiwa ya Saddam Mkuya. Lini umesikia watu wamelalamika? Nimetoa mfano tena nikasema we are speaking, tuna president ambaye ametokea upande wa pili wa mainland, wa nani, upande wa pili wa muungano, na anafanya kazi nzuri, ameleta maelewano, hamna maonevu. Lini umesikia watu wanasema hatumtaki? Kwa hiyo point yangu ni hii, habari ya kusema Tanganyika na Zanzibar, hivyo ni majina, lakini tunachozungumza ni watu waliokalia madaraka, na watu wanapokalia watu wazuri wakaridhisha pande zote, watu wanasaili vizuri kabisa. Pale ambapo mtu hakubaliki ndio tunaleta manunguniko. Kwa mimi ninachosema kwa ndugu zangu ambao wametokea upande wa pili, ambao wanafikiri kwamba Tanganyika ilivaa koti, ni kwa sababu fursa za Jamhuri ya Muungano nyingi zilionekana zinamezwa na upande mmoja. Kwa mfano, natoa mfano na huu it has been record, haijawahi kutokea tunakuwa na baraza la mawaziri halina waziri anayetokea upande wa pili wa muungano. Kwa hiyo inaonyesha itakuwa ni baraza la upande mmoja. Hili tulilonalo sasa hivi, mawaziri wote wanatokea upande mmoja. Ni maoni yangu mimi kabisa, na naamini Madam President yuko kwenye transition period, baadaye atatengeneza baraza lake ambalo ni lazima zile wizara sita za muungano lazima mbili au tatu zitoke Zanzibar, na nimezitaja: finance, wizara ya ulinzi, wizara ya mambo ya ndani, wizara ya muungano, wizara ya mostly sometimes wizara ya katiba na sheria. Hizo ni sheria ni wizara ambazo ndio za federal, lakini hizi zingine sijui za maji, maji ni huku na huku yapo, sijui utalii huku na huku upo. Kwa hiyo hata waziri wa utalii anaweza katokea Zanzibar, anaweza katokea Zanzibar waziri wa utalii pia ni miongoni mwa wizara ambazo zinaweza zikashare. Kwa hiyo kwa maoni yangu ni inategemea utashi wa mtu aliyekalia chief in command, ndiye anayeonyesha kwamba amekalia upande mwingine, lakini tukigawana hizi nafasi.
Sasa ndugu Patrick, unazungumza sana, lakini tupe nafasi nyingine pia tuzungumze kidogo, kwa sababu wewe unadhani kwamba tatizo
Kaka Patrick, kaka Patrick, aya, ndo nataka nimpeleke kwa Jerome. Nilikuwa nataka kumwambia tu kaka Patrick, nashukuru kwa maelezo yako, lakini very unfortunately I think you have missed the point. Nilichokuwa nikizungumzia mimi, it was a seat of power. The seat of power, it is obvious kabisa kwamba imekaliwa na Tanganyika. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuhamishe the seat of power ikakaliwe na Zanzibar, alafu Tanganyika for the next 60 years ikae kama ilivyokuwa Zanzibar, alafu tuwe na sisi na kero zetu za Tanganyika. Yeah, that was my point. Anyway, hiyo utarespond baadaye. Wacha tumpeleke Jerome kwanza, na Hafsa amepanda hapa, naona ana kitu kimemkaba kwenye koo. Dada Hafsa, mvumilie Jerome aje kwanza, alafu utakuja. Jerome, tafadhali, please proceed.
Watanganyika walikaa wakapiga kura kwa ajili ya kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano peke yao, mbona hawakatai? Lakini hili swala la kusema jambo la msingi ambalo mimi naamini tunapaswa kujiuliza ambalo linaweza likatoa mwanga kwa mada yetu na tatizo hili ambalo lipo likapata ufafanuzi, likapata ufumbuzi, ni kwamba ni lazima tujiulize au niulize kwa nini Tanganyika inaitawala Zanzibar? Kwa nini Tanganyika inaitawala Zanzibar? Tukishajua kwa nini Tanganyika inaitawala Zanzibar, tunaweza tukaja na solution ya maswali ambayo tuko nayo, kwa sababu naamini hata wakoloni walivyokuja kutawala Afrika walikuwa na sababu kwamba tunatawala Afrika kwa sababu ya kupata raw material, cheap labor na mambo mengine. Sasa ni lazima kwanza tujue wanaposema kwamba Tanganyika inaitawala Zanzibar, sawa, tukubaliane, lakini tujiulize kwa nini inaitawala Zanzibar. Tukishapata majibu ya kwa nini, tutajua ni njia gani sasa tuzitumie kuhakikisha tunapata serikali ambayo itakuwa haina mushkeli. Lakini la mwisho Zanzibar. Zanzibar iko tayari, Wazanzibari wako tayari kuunda serikali moja na kuacha identity yao ya Zanzibar tuunde serikali moja? Hilo nilikuwa najaribu kuuliza hilo swali kwamba Wazanzibari wako tayari, lakini mwisho pia niseme kwamba ukiangalia muundo wa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wazanzibari wamekuwa wakilaumu kwamba wao wamemezwa, lakini kimsingi Wazanzibari ni watu ambao wanapata fursa kubwa kuliko Watanganyika. Tanganyika haina fursa yoyote. Lazima tukubaliane kwamba Tanganyika na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Na mwafaka wa Zanzibari ili kupata solution ya huu muungano ni lazima wakubaliane kwamba wakubaliane na Watanganyika, watafute Watanganyika ndio wazungumze ili waweze kutatua hili tatizo ambalo lipo, ambalo tatizo hili limeikumba hata Tanganyika. Hata sisi Watanganyika tunataka ofisi kwamba nikitoka sasa hivi naenda ofisi ya Watanganyika nikapata huduma kama Mtanganyika. Sina ofisi hiyo. Nikienda kwenye ofisi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo sio ofisi yangu mimi Mtanganyika. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nitakuwa muulizaji maswali tu kwa leo. Asante sana.
Sheikh Mohamed, naomba mjibu hayo mengine, ili langu mimi naomba mniachie kidogo nimalize hii kazi hapa ya dakika kama mbili tatu, alafu nitakuja kumjibu.
Kaka Hilmi,
Hivyo naomba mpatie majibu hayo mengine.
Haya, wakati Sheikh Mohamed, tafadhali endelea.
Asante ndugu yangu Hilmi, labda bahati mbaya sikuyaandika, lakini pengine nitakwenda nayo kwa utaratibu ambao ameuliza ndugu yangu Jerome. Jambo la mwanzo nitaanza mwisho, ikiwa anauliza kwamba je, Wazanzibari wako tayari kusamehe utambulisho wao na wakaunda serikali moja, ikawa ni serikali moja tu, hapana serikali ya Zanzibar wala ya ikawa serikali ya Tanzania kama hivyo ilivyo. Siwezi kuwasemea Wazanzibari wote, na pengine hii ndio swala ambalo pia linahusiana na swala jingine, lakini ukiwa unafuatilia, ikiwa tutachukulia tume Matojo uko on. Matojo, zima mic kidogo. Matojo, zima mic kidogo, au ni wachozungumza wewe Matojo? Ila asante. Ikiwa utafuatilia, utachukulia tafiti ambazo zimefanywa na wale waliotangulia, au angalau kuchukulia maoni ambayo yametolewa na tume nyingi ambazo zimeundwa huko nyuma, kuanzia Jaji Kisanga, kuanzia Shelukindo, ukianzia hata Jaji Nyalali, tume ya Jaji Warioba na kadhalika, jibu ambalo utalipata ni kwamba Wazanzibari hawako tayari kusalimisha utambulisho wao wao wenyewe kama wao hawako tayari, ama ukichukuliwa kwa nguvu, bila shaka sijui watachukua hatua gani, maana yake inaonekana kwamba viko vingi ambavyo vimechukuliwa kwa nguvu kutoka kwa wao, au angalau vimechukuliwa kwa hila kutoka kwa wao, lakini hakuna ambacho wamekifanya zaidi ya kupiga kelele kama tupiga kelele hapa. Kwa hivyo sifikiri kama Wazanzibari wako tayari kwamba siku moja waambiwe kwamba hakuna kitu kinachoitwa Zanzibar, kwa hakuna serikali ambayo ni serikali ya Zanzibar, pamoja na kwamba wanaijua serikali ambayo wanayo haina nguvu hizo, lakini sifikiri kama wako tayari kuisamehe hata hiyo walionayo hivi sasa, wakasema kwamba wasiwe na utambulisho wao. Na ukija swali la kwamba Wazanzibari ili waweze kuipata Zanzibar yao wanaitaka, au ili waweze kupata haki katika muungano huu, lazima kwanza iwatafute Watanganyika na iwapate, halafu useme tuzungumzeni kuhusu yale mambo yetu. Ni bahati mbaya kwamba mnatupa sisi jukumu hilo wa kuwatafuteni nyinyi badala nyinyi kujitafuta na kujipata, kwa sababu inavyoonekana kwamba kama ambavyo tunavyoingia katika mjadala hii, kidogo mambo yanabadilika, lakini sio kasi ile ambayo tunayo sisi Wazanzibari katika hili. Mlivyoundwa, nilizungumza huko nyuma, ilivyoundwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, upande wa Tanganyika wametayarishwa wakiamini kwamba kuna nchi moja, kuna serikali moja, kuna taifa moja na kuna kila kitu kimoja tu. Kwa hivyo na kitu hicho kinaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, au kwa ufupi Tanzania. Kwa hivyo kwa wengi wenu mnatambua utambulisho wa Utanzania peke yake na hamtaki kabisa kusikia kuhusu uwepo wa Utanganyika. Wewe Jerome ni miongoni mwa wachache kabisa ambao wanasema kwamba mimi ni Mtanganyika na ningetaka kuiona Tanganyika yangu. Ni wachache sana wa aina yako, lakini kidogo kidogo mnazidi, mabadiliko yanakuja, na pengine kuna siku mtajitafuta na mtajitambua na mtajikubali. Sisi Wazanzibari tulio wengi mara nyingi huwa tunawakabidhisha Tanganyika yenu mkononi, tunaambia hii chukueni, lakini nyinyi ndio ambao mnaikataa, hamuitaki. Mnaisema, mnaipa kila jina baya kwamba ni nchi ya, ni utambulisho wa kikoloni, hatukuitengeneza sisi, si kitu chetu hichi sisi. Mnaipa kila jina baya na mnabakia na kuamini na guo ambalo mmevikwa na mmelikubali, na si jambo baya kwamba mmevikwa mmekubali guo la Utanzania peke yake. Ama kuhusu suala la ikiwa kuna haki ambazo Tanganyika inazikosa ndani ya muungano, inawezekana ikawa ni kweli ndugu yangu nani Jerome, lakini hizo haki mtazipataje ikiwa kama kweli mnazikosa, mtazipataje ikiwa hamtaki hata kujitambua, hata kuitambua Tanganyika yenyewe? Maana ukisema kwamba mimi Mtanganyika nina haki zangu na nakosa kwenye muungano, mimi nitakwambia hapana, wewe si Mtanganyika, wewe ni Mtanzania kama nilivyo mimi Mtanzania. Lakini mimi kwa sababu na sifa ya kuwa Mzanzibari kwanza, halafu ndio ninakuwa Mtanzania. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yananihusu mimi kama Mzanzibari ambayo hayakuhusu kama Mtanganyika, kama Mtanzania. Maana tulivyosema kwamba kimsingi kila Mzanzibari ni Mtanzania, lakini si kila Mtanzania ni Mzanzibari, kwa sababu kuna mambo ambayo yanamhusu Mzanzibari kama Mzanzibari tu peke yake, na kuna mambo ambayo yanamhusu Mtanzania akiwa ni Mzanzibari, akiwa ni Mtanganyika, wote ni Watanzania tu. Kwa hivyo hawa wanachangiana na ni wao pamoja, ikiwemo hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano pamoja na vitu ambavyo vinahusiana na serikali hiyo na kadha wa kadha. Kwa hivyo ikiwa nimeweza kujibu masuala yako yote ambayo umeyatoa kama changamoto, lakini kwa ufupi ni kwamba kinachoonekana wazi ni kwamba mazungumzo kama haya yanapaswa kuendelea kufanyika baina yetu sisi Wazanzibari na nyinyi Watanganyika, kwa sababu kila tukizungumza tunazidi kupunguza masafa baina yetu, tunazidi kuzielewa hoja za kila upande, na ikibidi huko mbele tukija kuamua kufanya maamuzi kama sisi, tunaweza kufanya maamuzi ambayo yana maana zaidi kuliko maamuzi ambayo yalifanywa miaka 57 nyuma, ambayo leo hii sisi Wazanzibari tulio wengi, ninaposema tulio wengi simaanishi kwamba nimefanya utafiti nikapiga nikakusanya, nazingatia tu tafiti ambazo zimefanywa na tume ambazo zimefanywa zimepita na mambo ambayo wamependekeza yakaonekana kwamba Wazanzibari wanasimamia wapi katika jambo hili. Kwa hivyo Wazanzibari tulio wengi tunazungumzia kitu kimoja katika hili jambo la muungano. Kuna swali ambalo sijui uliuliza wewe, uliuliza Patrick kwamba je, yalipopitishwa yote yanayopitishwa ambayo leo hiyo Wazanzibari wanajidai kuyasema kwamba yanawaumiza, kwani Wazanzibari wenyewe hawakuwemo katika vyombo vya maamuzi? Hawakuwemo katika serikali? Hawakuwemo katika chama? Jibu ni kwamba walikuwemo na wamo mpaka hivi leo. Lakini leo kuzungumza hapa pamoja na hapa nitazungumza tena kwamba ni bahati mbaya sana kwamba hakuna Mzanzibari mmoja. Kuna Wazanzibari wawili wanapohusika swala hili. Kuna Mzanzibari ambaye mimi naamini ndiye anayechukua majority, ndiye ambaye wako wengi wanaoamini juu ya Zanzibar ambayo ina mamlaka makubwa zaidi, ambayo inatakiwa ina uhuru zaidi, ambayo itakuwa na nguvu zaidi. Na kuna Wazanzibari ambao wanaamini juu ya Zanzibar ambayo inatakiwa itegemee zaidi, iwe finyu zaidi, isiwe na fursa zaidi. Na panapohusika nani awe mtawala wa Zanzibar, kwa sababu hawa Wazanzibari ambao wanaamini juu ya Zanzibar ambao haina nguvu zaidi, Zanzibar ambao haina mamlaka zaidi, Zanzibar ambao haina uhuru zaidi, ndio ambao wanasadifiana kiitikadi na kisera na wanaotawala muungano wenyewe mintarafu ya Tanganyika, mintarafu ya Dodoma. Wao ndio ambao wanasaidiwa waendelee kubakia madarakani kwa njia yoyote ile iwayo. Ninaposema njia yoyote ile iwayo, namaanisha hivyo hivyo, njia yoyote ile iwayo, kwa sababu wakiendelea kuwepo wao wataweza kudumisha ile siasa niliyoeleza mwanzoni, siasa ambayo inasema kwamba kuwa na muungano imara ni kuwa na Zanzibar dhaifu, na kuwa na Zanzibar imara ni kuwa na muungano dhaifu. Kwa hivyo wale ambao wanakubali kwamba tuwe na Zanzibar dhaifu ili tuna muungano imara, wamo miongoni mwetu Zanzibari, na ndio ambao fursa ya utawala inawaangukia wao, si kwa sababu ya kwamba wana uungwaji mkono wa umma, ni kwa sababu ambaye anautawala muungano wenyewe, ambaye anatawala Tanzania yenyewe, Anasadifiana, anaalakiana, anakubaliana au anafaidika na msimamo huo wa Zanzibari wa aina hiyo. Naomba kuwasilisha.